Dakika 90 zimetamatika kutoka nchini Nigeria, mchezo ambao uliokuwa hatua ya robo fainali, Yanga dhidi ya Rivers United. Rivers United akifungwa mabao 2-0 dhidi ya wananchi Yanga. Hapa tupo katika tawi la Kipati, wana Yanga hawa tunazungumza baada ya dakika 90 kutamatika kutoka kule nchini Nigeria, na Yanga wakitoka na ushindi wa mabao 2 dhidi ya Rivers United katika hatua ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na mashabiki wa Yanga hapa, nazungumza nao kiundani zaidi. Ndugu, vipi?
Safi tu.
Amani ipo?
Amani kabisa.
Umeridhika na kiwango cha Yanga hii leo?
Yaani nimeridhika kama nilivyoridhika kuswali Idi leo. Mambo mazuri kabisa.
Unadhani eneo gani leo Yanga mlikuwa bora zaidi ya kumshinda Rivers United?
Kwanza nyuma, katikati hadi mbele, sisi tuko bora zaidi. Sababu Dar es Salaam Afrika tunacheza mpira kwa quality mkubwa sana.
Kipindi cha kwanza ilionekana Rivers United waliutawala mchezo. Kipindi cha pili Nabi akaja na mbinu nyingine, akaanza kupunguza baadhi ya wachezaji, akaanza kufunguka.
Ndio. Ndio.
Unadhani leo kushinda kwenu nyie Yanga ni ubora wa kocha au ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga?
Kocha na wachezaji mmoja mmoja, sababu Nabi ni mtaalamu kusoma mbinu. Ndio maana Profesa Nabi akaona pale katikati kuna mashimo, akaweka mafundi.
Unaiona safari ya Yanga kufika nusu fainali?
So finali yenyewe. Mimi najiandaa na mechi na Pyramid. Pyramid hao wale wa South Africa. Mimi finali yenyewe pangi tu kafu uwanja finali wapi Yanga kacheze, tumalize biashara shehe.
Nipo na shabiki mwingine hapa wa Yanga. Ndugu, vipi?
Safi kabisa kaka.
Amani ipo?
Eli kabisa.
Umeridhika na kiwango cha Yanga hii leo?
Kwa kiasi kikubwa kabisa.
Fiston Kalala Mayele anatia kamba mbili kule nchini Nigeria. Umekiona kiwango chake na umeridhika nacho?
Kiwango chake nimekiona sana kabisa.
Una nini cha kuwaambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga kuambia ni kitu kimoja tu, tujiandae kama tuna sare, tuna kila kitu, kwamba sisi ndio tutakuwa mabingwa wa shirikisho mwaka huu.
Kuto kuanza kwa Khalid Aucho Dokta katika mchezo huu wa leo, kipindi cha pili Dokta Aucho ameingia. Unadhani kipindi cha kwanza kasoro ilikuwa yapi? Ilikuwa eneo gani Yanga?
Kipindi cha kwanza nadhani kocha alikuwa ameangalia kwamba je, au wanakuja na utaratibu gani? Na ndio maana Aucho akakaa nje kwa ajili ya kwamba yule ndiye mtu ambaye akubadilisha michezo na kuangalia jinsi gani wapi tumepwaya. Kama unakumbuka kipindi cha kwanza tulikuwa kati pale kidogo na kuna kidogo jamaa walituzidi kidogo. Kutokana na kwamba yani wao walikuwa na uwezo wa katikati, baada ya kuona kwamba kocha amepunguza nguvu ya Yanga pale kati.
Tunaiona Yanga nusu fainali.
Kabisa kabisa.
Ndugu, vipi?
Safi kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo.
Anayekutazama tunahitaji kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Twa Saidi Sanze, Young Africans Sports Club, milele daima.
Umeridhika na kiwango hii leo?
Yaani nimefurahi, moyo unatokota, moyo unatokota, moyo unafurahi vibaya mno.
Unadhani eneo gani Yanga mlikuwa bora zaidi?
Sisi kipindi cha kwanza kocha aliingia kwa ile kwamba ameingia kwa kuzuia zaidi. Na ndio maana alimpanga Mudazi Liaya pamoja na Bangala. Bangala ni mtu wa kutembea, Mudazi ni kiungo mvunja kuni. Kwa hiyo Yanga ikawa imempeleka mtu mmoja tu mbele ambaye nani? Mayele. Yanga asilimia kubwa alikuwa wako nyuma, wamejaa kati na nyuma. Lakini baadaye sasa, baada ya kocha kuangalia jinsi Yanga walivyokuwa wanashambuliwa na madhaifu yalikuwa yanatokea, akaona amuingize Dr. Aucho na Bangala leo kidogo kimchezo hakuwa vizuri, akamtoa Bangala kuingia Aucho. Aucho kawaida yake huwa anaitembeza timu, anatuliza pressure na anatembeza timu. Na tumeona faida ya Aucho. Nondo Mwamnyeto, beki bora Afrika, na karibuni atakuwa beki bora duniani kwa sababu akapiga pasi mbili za mabao leo.
Umeridhika na kiwango cha Fiston Kalala Mayele?
Fiston Kalala Mayele ana makosa peponi moja kwa moja. Kila anachofanya yule peponi moja kwa moja. Mungu amjalie awe na afya njema kwa sababu Mayele ana akili. Yule Mayele ball brain, ball balance, ball techniques. Vyote vitatu Mayele anavyo. Yaani ana akili, ana nguvu, ana maarifa ya maana sana kabisa. Kwa hiyo sisi tu tumpate Mayele. Yaani Mayele anatupa faida kubwa, mafanikio makubwa sana Mayele anatupa. Mungu amjalie, nasema tajiri wa mpira herufi tatu GSM Ghalib Said Mohamed, tajiri wa mpira. Mungu akuweke peponi. Mungu akupe peponi na akupe pesa za kutosha. Wewe ni tajiri, tajiri. Mungu azidi kukupa maisha marefu zaidi. Yaani huyu kutusajilia usajili huu na Engineer Hersi, kiongozi bora kabisa ambaye Ghalib huyu engineer usimwache.
Injinia ni kiongozi bora ambaye anajua kuongoza mpira pamoja kijana. Na wewe na pesa zako zinaenda vizuri kabisa. Tunasemaje? Tunawaamini. Na katika uwekezaji wewe Gharibu, chukua timu. Chukua timu tumekupa.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapa wa Yanga. Ndugu vipi?
Safi, hali vipi?
Amani ipo?
Amani imejaa tele.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Haji Rashid Asmani.
Ni shabiki wa Yanga hii leo. Umeridhika na kiwango cha Yanga?
Sana kabisa.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Mimi ubora wa Yanga naiamini benchi la ufundi lote zima, kuanzia nyuma mpaka kati mpaka mbele, na tunamwamini profesa wetu Nabi, anaujua kusoma mchezo, anajua hapa mimi nikianza na formula hii, nikishindwa formula hii nafanya formula hii. Kwa hiyo tumeona kafanya formula ya kwanza imefeli, kaja na formula ya pili, mchezo tumeumaliza.
Mchezo mmeumaliza kule nchini Nigeria, mmemfunga 2-0 Rivers United. Lakini mpira unadunda siku zote. Kama nyie mliweza kufunga pale kwao Nigeria, wao kwa nini washindwe kuwafunga hapa Tanzania?
Ni kweli mpira unadunda, lakini sisi hapa kwanza kwetu na tunajiamini, tuna lolote la kufanya, tunalo uwezo wa kufika tunakokwenda
Unaiona Yanga kufika nusu fainali?
kabisa kabisa bila ubishi.
Sawa. Safari yoyote mwanamama huwa hakosi. Tuko na mwanamama hapa. Dada, mambo?
Poa, kwema.
Amani ipo? Jina lako unaitwa nani?
Inatosha. Naitwa Anet Kadiri.
Nani?
Anet Kadiri.
Anet Kadiri. Wewe ni shabiki wa Yanga African. Umeridhika na kiwango hii leo?
Ndiyo, nimeridhika na nimefurahia sana.
Unadhani ubora wa Yanga leo ulikuwa eneo gani?
Kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la mwisho.
Fiston Kalala Mayele anatia kamba mbili.
Yaani Fiston Mayele amenifurahisha sana siku ya leo.
Kwa nini amekufurahisha?
Kwa sababu ya kufunga magoli yote mawili nimefurahi sana.
Umeridhika?
Nimeridhika na matumaini mechi ya marudiano tutaenda kupata ushindi mzuri.
Unaiona Yanga kufika mbali? Lakini mpira una matokeo matatu, unaweza wakaja kupindua meza hapa hapa Tanzania.
Amna, sio rahisi.
Sio rahisi vipi?
Sio rahisi. Mechi ya marudiano tunaenda kushinda na tunaenda mpaka fainali.
Kabisa. Na kumbe mnachukua
Na tutachukua ikiwezekana.
kwa Yanga hii hiyo ambayo.
Kwa Yanga hii ya Mayele.
Lakini wanasema mpo kwenye kombe la Luza, waliokuwepo kule sio kama kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Au hata waongee tu. Wanaongea na natuma salamu kwao iwafikie. Wao wanaishia hapa hapa, waendi mbali.
Kina nani sasa wana Simba.
Wakina Simba sasa.
Lakini jana Simba wamempiga hapa bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani.
Wamefunga goli moja lakini kule bado. Kule bado hawajaenda.
Lakini kisifie cha leo cha kesho ukijui.
Amna. Sisi tunaenda mpaka fainali.
Simba
Simba. Simba nakwambia hii ni mwisho hiyo. Wanaishia hapa hapa.
wameisha baba. Kwa wakienda Uarabuni wanapiga mengi kama mvua
Wanaishia robo. Wanapigwa mengi kule. Yaani yatakuwa kama matano hivi.
kama matano. Kwa nini unaiombea Simba ifungwe goli 5 na ikiwa wale wanaiwakilisha Tanzania?
Afungwe Simba.
Kwa nini afungwe
Yaani mimi sina uzalendo mbele ya Simba.
mbele ya Simba?
Mbele ya Simba sina uzalendo.
Kwa nini una uzalendo wakati
Siwezi nikawa na uzalendo kabisa. Simba. Siwezi nikaiombea vizuri Simba.
wewe si Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania sawa, lakini siwezi nikaiombea Simba vizuri.
Lakini Simba nao si ya Tanzania.
Ni ya Tanzania lakini siwezi nikaiombea vizuri Simba.
Au hii hasira kwa sababu walikufunga juzi hapo?
Sio hasira. Ndivyo nilivyo mimi.
Kwa nini?
Kusema ukweli mimi Simba sitaki na siwezi nikaiombea mema.
Kwa nini Simba uitaki na wakati wale ni Watanzania?
Sitaki kutoka moyoni.
Unaweza kunipa sababu? Unaweza kunipa sababu?
Sababu tu sitaki. Kiukweli yeye.
Haipo kabisa.
Haipo kabisa.
Nyumbani kule shemeji, ye timu gani?
Shemeji yako huyu hapa Yanga.
Ni